Rais vile vile William Ruto ametaja afisi zake mbili kuu, moja ikiwa ni chini yake naibu wake Rigathi Gachagua. Kumbuka Rais William Ruto alisema katika siku zake za kwanza za utawala ataainisha barabara majukumu ya naibu wa rais ili kusiwe na mgongano kama ulivyoshuhudiwa katika utawala uliopita. Na sasa Rigathi Gachagua pamoja na majukumu mengine atamsaidia rais kutekeleza majukumu yote ya rais. Vile vile atamsaidia rais kama mwenyekiti katika kamati za baraza la mawaziri, atasimamia utekelezaji wa maamuzi ya wizara zote. Pamoja na hayo, atasaidia rais kuratibu ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na zile serikali 47 katika kaunti mbalimbali humu nchini. Vile vile, mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto ameunda afisi mpya, afisi ya waziri mkuu. Na katika afisi hiyo, kama alivyokuwa ameahidi katika kampeni zao, amemteua Wycliffe Musalia Mudavadi, makamu wa zamani wa rais na waziri vile vile wa zamani wa fedha. Na katika afisi hii mpya, rais amesema kwamba bila shaka itakuwa ni ofisi ya tatu kuu ya kisiasa humu nchini, Mudavadi akiwa atatarajiwa kumsaidia rais na naibu wake katika usimamizi wa wizara zote. Pamoja na hayo, Musalia Mudavadi atamsaidia rais na naibu wake kusimamia utekelezaji wa sera na mipango ya serikali haswa katika maeneo ya kisheria. Haya, mtazamaji, ndiyo hayo ndivyo mambo yalivyo katika baraza jipya la mawaziri. Tuingie katika taarifa nyingine, taarifa ambayo inazungumzia uteuzi huo. Tunakwenda katika taarifa yake Ibrahim Karanja, ambapo anazungumzia majukumu ya hawa viongozi wawili, Wycliffe Musalia Mudavadi na Rigathi Gachagua, mmoja akiwa ni naibu wa rais na mmoja akiwa ndiye sasa waziri mkuu.
Kulingana na kipengee cha 147 cha katiba, naibu wa rais ni msaidizi mkuu wa rais katika utekelezaji wa majukumu ya afisi hiyo.
Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to,
Ila akilitaja baraza lake la mawaziri, Rais William Ruto ameweka wazi majukumu aliyomtwika naibu wake Rigathi Gachagua.
as I promised, my deputy is going to be a very busy person.
Hatua hiyo ya rais ikionekana kutokana na mafunzo kutoka kwa serikali iliyoondoka, ambako mwenyewe alikuwa naibu wa rais na mara nyingi alilalamika kuwa bosi wake Uhuru Kenyatta hakumtwika majukumu yeyote. Kwenye mpangilio huo mpya wa mambo, Rais Ruto amesema kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua atakuwa mwenyekiti wa kamati za baraza la mawaziri na kusimamia utekelezwaji wa maamuzi ya baraza la mawaziri na vitengo vingine vya serikali. Naibu wa rais pia atasimamia mahusiano na ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, pamoja na kusimamia kamati ya bajeti na uchumi baina ya serikali kuu na serikali za kaunti inayojulikana kama IBEC.
Be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations.
Gachagua pia ametwikwa jukumu la kusimamia utekelezwaji wa miradi inayofadhiliwa na washirika wa maendeleo na kusimamia mabadiliko kwenye sekta ya umma. Kwa mara ya kwanza chini ya katiba ya sasa, rais ameunda afisi ya waziri mkuu, akimpendekeza kinara wa ANC Musalia Mudavadi kuchukua wadhifa huo. Pendekezo la Ruto likiambatana na walivyotangaza Wanakenya Kwanza kabla ya uchaguzi wa Agosti 9.
That office is probably the most senior office after the office of the President and Deputy President.
Katika mpango wa serikali ya Ruto, Mudavadi atakuwa na majukumu haya.
He will assist the President and Deputy President in the coordination and supervision of government ministries and state departments, in liaison with the ministry responsible for interior and national coordination, oversee the implementation of national government policies, programs, and projects.
Waziri mkuu vilevile atasimamia ajenda za kisheria za wizara na vitengo vya serikali kwa ushirikiano na uongozi wao bungeni. Aidha, Mudavadi atasimamia miradi inayooanisha wizara tofauti, huku akitathmini na kufuatilia kiufundi mikakati na miradi ya serikali kwenye wizara zote. Tangazo hilo la rais likiainisha na kutofautisha majukumu na mamlaka ya afisi hizo mbili zilizodhaniwa awali kuwa zingegongana kimajukumu. Inasubiriwa kuona ushirikiano kati ya afisi hizo mbili, haswa pindi Mudavadi atakapofanyiwa mchujo na bunge na iwapo ataidhinishwa kwa wadhifa huo. Ibrahim Karanja, NTV.